Mkahawa wenyewe ni huu, Mji wa Kale. Hapa tunakutana na Saada, msimamizi wa hoteli hii. Hapa anakumbuka mara ya kwanza jinsi rais alifika katika mkahawa huu.
Very nervous, sijui nifanye kitu gani, sijui nini kuprepare, but thanks God kila kitu ilikuwa smooth. That's it.
Tangu siku hiyo hali ilibadilika, huku akipata wageni wengi, wageni kutoka sehemu mbalimbali za nchi wakitembea na kutaka kukalia kiti ambacho rais hukalia akiwa mahali hapa.
Kwa kweli mheshimiwa akitutembelea kwetu huwa ni furaha kubwa, maanake ni kama pia tunapata market zaidi. Kila anayekuja tunataka kuona ile hoteli ya Mheshimiwa Rais anayokuja kula. So tunapata watu wapya wapya wanakuja, wengine wanataka kukaa ile same chair Mheshimiwa Rais Uhuru aloketi.
Nilifika hadi sehemu ambayo rais hupenda kukaa na kula chakula, na katika sehemu hii rais hujipakulia chakula na kurudi kukaa katika meza hii. Kati ya vyakula vyote hapa, Uhuru hupenda kula biriani na sharubati ya ukwaju, kinywaji hiki kikionekana kuwa ndicho hukipenda zaidi.
Na anakula chakula yetu yote anaipenda, especially tamarind juice, hawezi kuikosa akikuja. Na chakula yote hii huwa anakula, tika, chapati, vegetables, everything. Anajaribu kidogo kidogo kila kitu.
Mara ya kwanza kufika hapa aliweza kukaa katika chumba hiki. Hapa kinajulikana kuwa chumba cha wageni wenye hadhi, lakini mwaka uliofuatia alihamia katika sehemu hii ambayo inaonekana aliipenda zaidi. Kwa sasa hoteli hii imepata sifa si haba, kwani imewakaribisha wageni mbalimbali nchini wakiwemo
Mheshimiwa DP William Ruto, Mheshimiwa Honorable Matiang'i, ina Raila, ina Hassan Ali Joho.
Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, anapotoka ikulu ya Mombasa, mara kwa mara hupitia katika mkahawa huu wa Barka, na anapofika mahali hapa basi kiti anachokalia ni hiki nilichokalia mimi na chengine ni kiti hiki. Viti hivi vina kumbukumbu si haba katika mkahawa huu wa Barka, na kwa usimamizi wa hoteli hii kwao ni Barka kama jina la hoteli yao. Kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Fredrick Kai.